Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana Hassan Mwakinyo ameshtua watu baada ya kuonekana baada ya kuachia picha na video fupi akionyeshwa akikandwa kandwa mgongoni kana kwamba anafanyiwa massage, lakini kitu ambacho kimeshangaza zaidi kwenye ile video fupi anaonekana akifanywa massage na mwanaume, na jambo ambalo watu wakasema inawezekanaje. Lakini cha pili, mazingira ambayo alikuwa anafanyiwa ile massage iko tofauti kidogo na massage nyingi ambazo tunazifahamu, hasa hasa za kuingia katika maeneo maalum wakiwa na vile vitanda maalum, unalala pale wanakufanyia massage, kila kitu na kupaka mafuta yao. Lakini kwake imeonekana ni tofauti kidogo, kwa sababu mazingira ya ile massage ambayo alikuwa anafanyiwa inaonyesha ni mtu ambaye anaonekana kwanza amelala kwenye carpet, na inaonekana kuna shehe hapa akimfanyia hiyo massage huku akimzungusha huku na kule, sasa akiwa anatengeneza fitness kwenye kiuno chake na akimpapasa mgongoni na kuendelea kumpaka mafuta yanayomfanya ang'are kwenye ngozi yake. Baada ya hiyo video watu wakawa wameweza kuuliza maswali mengi sana. Hata mimi pia ilikuwa moja kati ya watu ambao nilitaka kujua kwa nini anatumia njia zile. Inaonekana kama anafanya kienyeji sana kitu cha massage ambacho kinamtengeneza mwili kuwa na fitness nzuri. Sasa baada ya hapo, leo hii Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram amekiri kusema kwamba inaonekana watu wengi walishangaa kuona kile ambacho kinafanyika, ambacho alikiweka kwenye Insta story yake siku ya jana, na leo hii ameweza kuachia baadhi ya picha zikionekana akiwa anafanyiwa lile zoezi la massage na yule bwana Shehe, na ametolea ufafanuzi, anasema kwamba lile zoezi lilikuwa ni zuri na lina maana kubwa sana kwa upande wake, na amesema kwamba ni moja kati ya njia ambazo zinatengeneza mwili kuwa vizuri, na ametoa elimu kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika siku ya jana, na ametaja jina na aina ya kile ambacho kilikuwa kinafanyika siku ya jana. Hassan Mwakinyo anaandika, anasema, "We call this hijama or chuku. Nitaeleza kwa uchache, maswali yamekuwa mengi. Huu ni mfano wa tiba za jadi wa Kiswahili unaoimarisha kinga ya mwili pamoja na shinikizo la damu. Hijamaa au chuku inaelezwa kuwa kwa asilimia 80 inaweza kutibu maradhi yanayomkabili binadamu." Kwa hiyo amesema kwamba yeye kitu ambacho alikuwa anakifanya siku ya jana ni moja kati ya tiba za asili ambazo kwa jina inafahamika kama hijamaa au unaweza kaita chuku, lakini ameeleza kwamba ni moja kati ya tiba za asili ambazo zinaimarisha kinga ya mwili pamoja na shinikizo la damu. Kwa hiyo siku ya jana yeye lile zoezi lilikuwa ni la tiba na sio vinginevyo. Kwa hiyo maswali yalikuwa mengi sana, watu wakawa wanamuuliza, bwana, tujaelewa hiki ni nini ambacho unafanyiwa, mbona kuna vitu unapakwa na vingine vinakuwa vya mviringo juu ya mwili, hii ni nini? Na tofauti na vitu ambavyo vinaonekana tofauti na mafuta na vitu vingine ambavyo tunavionaga vinafanyika kwenye maeneo maalum ya kufanyia massage, hasa kwa wachezaji na watu wengine. Kwa hiyo yeye leo ameweza kutolea ufafanuzi, amesema kwamba maswali yasiyo mengi, kile ambacho kilikuwa kinafanyika siku ya jana ni moja kati ya tiba za asili ambazo zinamsaidia yeye kuimarisha kinga ya mwili, lakini pia zinamwepusha na shinikizo la damu. Na kwenye picha hapo utaona namna ambavyo mwili wake huo jinsi ambavyo ulikuwa una sukwa sukwa siku ya jana, anawekewa baadhi ya vitu na viduara hivyo vinawekwa kwa muda fulani, baadaye vinatengeneza kama duara fulani la mwili kuvimba. Kwa hiyo amesema kwamba watu wasiogope, ni kitu cha kawaida na ni moja kati ya tiba ambazo siku ya jana alikuwa anazipata. Tazama hizo picha hapo nimekuwekea, lakini pia tazama na video fupi ambayo jana alikuwa akifanyiwa mazoezi kuhusiana na hii kitu. Je, kwa upande wako unaifahamu tiba hii ya chuku ambayo amefanyiwa Hassan Mwakinyo? Na kama unaifahamu tuambie, nje ya tiba ambayo amehitaji Hassan Mwakinyo, wewe unaifahamu tiba gani nyingine? Tukutane hapa kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.